Huyu ndo wa saba tunamzika leo.
Ni mwendelezo wa ile taarifa ya vijana ambao wamekuwa wakifariki katika maeneo mbalimbali wilayani Arumeru mkoani Arusha, ambapo leo hii mwili wa kijana unaagwa hapa alafu utapumzishwa nyumbani kwake, na hii ni baada ya kufariki dunia akiwa na mwenzake wakati wakiwa wamepakizana kwenye pikipiki.
Mafuta nilipata, pipi, maji yalikunywa, lakini sasa mbona niko rada? Sikuwepo, sijui kitu wowote kwenye hii taarifa ya habari.
Ikumbuke kwamba siku kadhaa zilizopita ziliripotiwa taarifa za viongozi wa mila pamoja na serikali katika maeneo haya kuhusiana na vifo hivyo, huku wengi wakivihusisha na matukio yaliyotokea Oktoba 29 mwaka 2025 ya kuvamiwa katika sehemu moja ya kufanya biashara, ambapo katika eneo hilo ulifanyika wizi wa vitu mbalimbali, ambapo mhusika wa eneo hilo alitoa tangazo na kuwataka watu wote ambao walichukua vitu kuvirudisha au kulipa kwa namba ambayo ilitolewa, huku akisema kwamba kwa yeyote atakayeshindwa kufanya hivyo ataendelea kumwomba Mungu na yeye atajibu kuhusiana na swala hilo.
Hawajafa.
Mimi siwezi kufa, mimi ni wa mbele.
Unasikia? Kuna mtu ambaye nikisikia amekufa mmoja, sawa, nitalala hapo chini niseme panoni wanisamee, lakini sio eti bado hamna hata mtu mmoja aliyekufa kwamba amekufa kwa ajili hapa. Kuna mtu aliyekufa. Hamna, mimi siogopi kitu yote, maana kwanza mafuta nilipata, pipi, maji yalikunywa, lakini sasa mbona niko rada? Sikuwepo, sijui kitu wowote kwenye hii taarifa ya habari.
Mimi naitwa Wemba Classic au Papa Wemba.
Hebu tuambie kilichowaleta hapa nini?
Ni msiba tu wa chali yetu wenyewe, ni fezea tu. Tumekuja kumzika chali yetu, na hapo wenyewe tunapomzika juzi juzi tumeshamzika tena chali yetu mwingine. Kwa hiyo alifuatana na ajali ilikuwa ni moja. Kwa hiyo sasa hapa hivi sisi tu kiuasilia hatujui, maana alisemwalo lipo au vipi brother? Ni kama amefanya hii mapigo. Tu yalegeze, maana sasa vijana tutadanja, alafu vijana nyote ndio tegemezi nguvu la taifa, alafu nini? Tunaumia moyo mbaya brother. Brother, unakuta kuna mwingine alishapiga magepu yake, ashakula hela, mtu ampiga hela labda gepu la milioni 2, hana uwezo wa kulipa milioni 2 brother. Atatoa wapi hiyo milioni 2? Lakini kama kuna wale ambao wana vile vitu wameficha ndani, kuna wale ambazo wanaweza kulipa. Yaani mimi cha kuwashauri tu walipe, maana sasa hapa tutaisha kinyama yani. Hivyo tu wenyewe yani ni kweli. Huwezi fanya kitu maana hiki kitu tayari imeshatokea brother. Cha kufanya tu ni kwamba huyu tajiri yeye alegeze, kama ni watu kulipa watalipa, kwa sababu waone kama vijana wanavyopotea, kwa sababu pale walikuwa wamama, walikuwa watoto, walikuwa kwa vijana mbalimbali pale wengi sana. Yani huwezi kisia ukasema ni 100, yani karibia kijiji kizima, vijiji vilikuwa kama vinne pale. Kata zilikuwa za kutosha. Kwa hivyo eleza yenyewe ndio huyu ndio wa saba tunamzika leo. Sasa sisi hatujui huko mbele inakuaje tena, labda atatokea mwingine. Kama sasa hivi hapa tuna taarifa mwingine tena, kuna mwingine tayari ameshadai. Ni vijana tu, hamna mzee dingi. Ni kweli, mambo ishaharibika tu wenyewe, watu warudishe hiyo matinga ya watu. Yani kama mwenyewe alishatangaza akasema watu warudishe, warudishe tu, maana sasa tutaisha. Sababu wazee ndo kichwa chetu katika nanili, katika hii Meru yetu hapa. Sababu kuna watu wanaleta jeuri kabisa, mtu anakuambia silipi. Mimi nilifanya hivi lakini siwezi kulipa. Sasa hiyo ni mbaya. Sababu kuna wengine tayari wamesha, yani moyoni mwao kabisa wameshajisafisha, wamesema bana mimi nilifanya hivi na hivi nataka kulipa. Sasa unalipaje sasa? Mimi sasa siwezi kataa brother, maana mimi ni kijana, vilivyonipitia ni vingi sana. Kama hiyo mazaga ya manjuru. Hiyo
Wewe ulichukua nini kama?
Brother, hiyo kitu ni kweli, yani hata mimi siwezi kuelezea. Lakini jamaa akilegeza tunalipa.
Wewe ulichukua nini au ulipata nini?
Sasa mimi yani ase haifai kuelezewa mjomba wangu, hiyo kitu inahuzunisha. Hata nikwambia nimechukua nywa hata semi trailer itasaidia nini?
Naitwa Kidiwinya. Kidiwinya pande za Tengeru. Na mimi ni bazenga mzee mmoja, mzee wa kauli. Imani zao ndo haba. Umesikia? Imani zao ndo haba, na sisi tuko kama sisi. Tunajikubali, tunajiamini, lakini mimi kama mimi ni soja na mimi ni fighter. Haiwezekani kuwa hivyo. Mbona kuna wamama nao walishiriki na mbona hawafi na watoto wao? Kuna makachakacha tu labo, yani kuna makachakacha ambayo nilibahatika kuyapata.
Na wewe ulichukua chochote pale kwenye kituo cha mafuta?
Hapana.
Lakini ulipata ambacho kilitoka pale?
Nilibahatika kupata, lakini sio kwamba nilichukua.
Nini ulipata?
Mazaga fulani hivi makachakacha, tunaelewa wenyewe.
Naitwa Clement Manang, mkazi wa hapa Malala. Hapa kutoka kitongoji cha Chemchem tumekuja kumzika mjomba wangu ambaye ni Deo. Nikizungumzia matukio yanayotukia, kwa kweli yamekuwa mengi, lakini pia na maneno yamekuwa mengi. Wapo wanaosema kwamba matukio yanahusishwa na wizi wa tarehe 29 kwenye sheli ya Panoni. Inaweza ikawa ni kweli, lakini sio kweli. Kwa sababu ni kitu kimoja tu, inabidi tujiulize. Kuna bwana ambaye ni rafiki yangu kabisa mimi. Inasemekana kwamba alichukua gari akaenda kujaza mafuta pale Panoni na mitungi ya gesi. Lakini kwa uhakika yule bwana kufanya hivyo. Sasa kila tukio linavyotokea kwa maana ya msiba kwenye huu mtaa inahusishwa na ishu za. Sikatai kwamba vijana ni waharibifu, lakini sasa kwa namna ambavyo maneno yanazungumzwa yamekuwa too much. Nafikiri ni kiongozi wa rika la vijana. Mimi nilikuwa nataka kumwambia kwamba yembo aende kwenye ishu za msingi. Sawa, hawa wadogo zetu wanakufa, lakini kwa nini tunakataa kuingia kwenye chimbuko la haya matatizo? Kijana akimaliza darasa la 7, anachowaza ajira yake ni kwa bodaboda. Akimaliza form 4 ajira yake ni bodaboda. Form 6 mpaka chuo kikuu sasa hivi ni mabodaboda. Hivi kwa nini tusiangalie tatizo la msingi kwamba hapa ni ukosefu wa ajira? Bro, kijiwe kimoja sasa hivi kina bodaboda 50. Pale kijana wako anavyotoka nyumbani wanavyokwenda kukutana kule kwenye kile kijiwe, lazima kuna mambo maovu ataenda kujadiliana kule. Nafikiri kwa hesabu zangu za haraka haraka ni kama watano. Yeah.
Vijana wadogo.
Vijana wadogo. Huyu kijana Deo tunayemzika leo alifariki siku kama ya leo, siku ya Jumamosi, kwa hiyo ana siku 7. Sasa sijajua ni yupi kwa sababu wapo kweli waliopata ajali, mmoja akafa ambaye ni driver, lakini aliyekuwa amembeba akawa amenusurika. Sasa sijajua kama kuna mwingine tofauti na huyo. Yeah, kwa yeyote yule ambaye amehusika kuchukua mali za watu arejeshe. Huko ndo kupona kwake. Lakini mimi ninachotaka kueleza waandishi wa habari hapa Sing'isi, kwa maana ya kata ya Sela Sing'isi, hatuna uovu huo kama unavyoenezwa kwenye vyombo vya habari.
Na mimi naitwa Frank Palanjo, ni mwenyeji wa hapa Sing'isi. Na kitu tulikuwa na asha vijana tu kwamba wanavyohitaji jina la kusema kwamba kuna watu wameenda Panoni au wapi, tuombe tu Mungu au tumuombe yule mtu aliyefanyaje, aliyefanywa, kwa sababu wanahisi wanasema kwamba wao kuna action iliyofanyika na hatuna uhakika, lakini kama ni hivi basi tunaomba waombe msamaha tu ili wapate kupona.
Ndani ya miezi miwili watu wangapi wamefariki kwa haraka haraka?
Karibu watu 8. Watu 8.
Hebu eleza ndani ya hichi kipindi cha miezi.
Watu 8 wamefariki kwa ajali tu, nani ni ajali tu, hamna kitu kingine.
Ndani ya
Ajali tu, ajali tu, ajali tu, hamna aliyeugua, ni ajali tu. Sasa tunahisi kwamba kuna kitu fulani kama miezi miwili hivi.